Naam, tunaendelea na mjadala wetu ikiwa ni JukwaaLaKampeini, mgombeaji ugavana kwa tiketi ya mgombea huru Patrick Wainaina, wengi wanamfahamu kama Jungle Studieni, na pia vile vile ambaye ni mgombea mwenza wa ugavana katika kaunti ya Kirinyaga, Ndegwa Njiru, pia naye tuko naye studioni, na ambaye alijaribu kuitafuta tiketi ya UDA pia yeye katika maeneo ya Kisii kule Gloria Orwoba, lakini hakuipata tiketi hiyo, lakini bado ni shabiki kindakindaki, mfuasi kindakindaki wa UDA, na pia huwa anatoa mtazamo wake kwa masuala ya kisiasa na vijana. Na kabla tuende mapumzikoni, kuna kitu amekizungumza kabla tubadilishe mkondo wa hoja, kwamba kuna haja ya kuheshimu kina mama tunapokuwa katika majukwaa ya kisiasa. Nafikiri ni hoja ya kimsingi sana, na anaonyesha kidole cha lawama kwa upande wenu.
Ni kweli kabisa. Ni vizuri sana jambo la kuzingatia na kuheshimu akina mama, sio wale wako kwenye siasa peke yake, hata wale ambao hawako kwenye siasa. Wajua, kama kuna mtu ambaye amethibitisha kwamba anaheshimu na anaamini na uongozi wa kina mama ni Baba Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimchagua naibu wake awe mama. Gloria alikwenda pale Kisii kuomba kura na chama cha UDA na akabwagwa. Maana kwa nini hawakutilia mkazo ama hawakutilia mfumo ambao unaweza ukazuia na kuwasaidia akina mama wafike katika viti vya uongozi. Ndio maana sasa Gloria ameachwa katika vyombo vya habari, akawa tu mchanganuzi wa maneno peke yake, akingojea tu nomination. Unajua, sisi tunaamini kwamba akina mama wapewe nafasi yao, na sio nafasi yao ati kwamba wanapewa kwa sababu ni favor. Katiba ndio inavyosema. Katiba inasema kwamba lazima uongozi ufikie kanuni tatu, tatu inaitwa two third, theluthi mbili.
Thuluthi.
Ndivyo katiba inavyosema. Na ukizingatia vile siasa za Azimio zimetekelezwa baada ya mama Bi Martha Karua kuwa naibu wa rais, watu wamepata imani sana kwa ile Azimio la Umoja. Ameweza kuchangamsha mlima kuchangamsha hivi kwamba zile ratings UDA walikuwa nazo katika mlima zimeshuka zaidi na Azimio imepanda kabisa. Kwa mfano kama sasa kwetu Kirinyaga, wakati mama alipofanywa naibu wa rais, ulikuwa unasikia hapa na hapa, pale na pale UDA. Sasa hakuna hata kidogo. Watu wa UDA wanaongea kwa sauti nyepesi kabisa, vile watu wa Azimio walikuwa wanaongea kitambo. Sauti nyororo, hawasikiki. Sisi ambao tuko kwenye Azimio, ukienda katika kampeni zako hata uogopi kusema baba ama kusema mama. Na unajua hapo awali haungetaja jina la Raila Odinga Mount Kenya. Sasa imekuwa ni household. Watoto wanazungumzia Azimio, kila mtu anazungumzia. Kwa nini? Kwa sababu Azimio wanawapatia ile kitu inaitwa hope, kwamba kuna kesho. Tukifanya siasa zetu hivi, siasa safi, kuna kesho.
Na umeweza kueleza na nitakuja katika hili swala, maana naona kwamba tuna kama dakika na
Rashid ameongea maneno yangu kuanguka katika ugombeaji kwenye, yeah, whatever kuanguka, kunyimwa kiti nini.
Si kuanguka, kunyimwa kiti. Kunyimwa kiti na chama chako kwa sababu hakiamini na wanawake.
Ndegwa, niko na swali moja. 2013 ulisimama?
Mimi usiniulize swali.
No, 2013 ulisimama, ulikuwa unatafuta kiti cha ujumbe.
Mimi usiniulize swali hapa mimi, wewe huwezi niuliza swali.
Unaona? No, okay, wacha basi niseme.
Rashid ndiye anaweza niuliza swali peke yake.
Wacha basi niseme. Ndegwa 2013, Rashid sikiza, wacha niseme basi.
Wewe Rashid niulize swali tu.
Ndegwa 2013 aliitisha kiti cha ujumbe kwa constituency yake na alikuwa namba ngapi? 4. Na kura hata hazikufikisha 4,000. Mimi nilisimama Kisii County pahali ambapo hakuna mwanamke amewahi kusimama na nilitokeza nambari 2. I was second.
Unajua kwa siasa hakuna namba mbili.
Na nilikuwa na kura unajua Ndegwa umeongea.
Kwa siasa hakuna mahali.
Ndegwa tafadhali weka heshima Ndegwa, kwa sababu umeongea na nikakuacha uongee maneno yako, acha niongee.
Kwa siasa hakuna nambari mbili. Sasa siasa sio shule.
2013 alianguka ama alinyimwa ama nini, lakini aliondoka na hata kufikisha kura 4,000.
Siasa sio shule, hakuna nambari moja na mbili.
Kura zangu Rashid, wacha nikwambie.
okay.
Tafadhali Ndegwa.
Labda pengine Gloria kufafanua tu,
Tafadhali Ndegwa, kwa heshima. Kwa ndio
Sasa hiyo ina
nataka kujua kwa nini.
watu
uhusiano gani na hii?
Gloria,
Ina uhusiano gani?
iko na uhusiano yote.
Gloria,
Ukikuja kwa studio kusema ati wewe ulinyimwa ticket ulianguka nini, na hata wewe hujawahi hata kupata kura 4,000.
Si kusema ulianguka, nimesema kwa sababu chama cha UDA akiamini na wanawake haukupatiwa nafasi.
Kura zangu nikisimama hapa Rashid, nikisimama hapa nominee number 4 kwenye Senate niko na kura 5,500 na
Gloria, Gloria. Sawa Gloria.
Rashid, nimesema kwa ufupi tu
Ndegwa, tuiache hiyo issue.
tafadhali. Kwa hivyo heshima iwekwe,
nimesema hakuanguka,
Ndegwa.
heshima iwekwe.
alinyimwa tikiti ya UDA maanake chama cha UDA akiamini na wanawake.
Nilianguka, nilienda party primaries. Hapa kwani wewe ndio ulikuwa?
Sawa wakili, Gloria, Gloria, Gloria.
Nilienda party primaries, Rashid. No, lakini tuweze kusema ukweli.
Gloria.
Nilienda, I participated in the party primaries. It is a competition. Asiyekubali kushindwa si Mshindani, na nilianguka nikawa wa pili. Ndegwa hajawahi kushika hata kura 4,000 na anaongea akisema hapa maneno mengine.
Sawa, nimekusikia, tumeelewa.
Aya.
Sawa, hilo nafikiri tuweza kuliachia hapo. Nataka kuja kwa swali moja tulizungumzia na tunaona tunaliepaepa tu hili swali. Wiki iliyopita yalizungumzwa aliyozungumzwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Akasema kwamba chagueni, kuweni makini mnakuwa mnachagua.
Fikirieni.
Fikirieni. Wiki hii imekuja kwamba ni masuala ya makofi. Kila tukienda kutumia neno ambalo napenda katika ulingo wa kisiasa ni kwamba temperatures zinafanya nini?
Zinapanda.
Zinapanda. Je, ni tuko sawa? Ni sahihi tunakuelekea pengine kabla Gloria na wakili wazungumze watulie kwanza. Jango, tupe maoni yako.
Kusema kweli Rashid, hata saa hizi ukisikia za hapa, wale watu wanatusikiza wanatazama saa hizi, kweli mimi nakwambia hivi, hata pengine kuna vita kwa manyumba zao wale wanatazama hii runinga. Kwa sababu gani? Hawa wawili kabisa hawezi kusikizana, kwa sababu wote wote wakiongea wanaongea hii maneno ya juu juu, ile inaleta temperature juu juu. Lakini hapa wakati tumekati hapa, mimi sijasikia mtu anaongea maneno ya barabara. Saa hii unga ni 220. Saa hii sijasikia mtu anasema hii unga tutaipeleka chini namna gani. Na unaona hii ni masuala kabisa kabisa ya executive. In fact, kuna viti mbili mimi nasema. Kuna kiti ya governor na kiti ya president. Hizi vitu mbili sio viti za kisiasa kabisa. Hizi ni uongozi 99% na siasa 1%. Kwa nini? Hizi ndizo viti tungekuwa tunasema miradi ni gani ambayo itatutoa pale tuko tuingie pahali kwingine. Na niseme hivi, by the way, hata yule rais ataingia wakati huu ako na bahati sana. Kwa sababu Jubilee hata kama sikufaulu kuingia kwa Jubilee, ile kazi wamefanya hawa Uhuruto ni kazi mzuri sana hii ya infrastructure. Kwa hivyo mabarabara zimejaa hapa. Yule rais ataingia na atumie hii infrastructure kuinua uchumi, anaweza enda juu sana kabisa, hata kama tuko na madeni mingi. Lakini ningetaka kusema hivi kabisa kabisa kabisa, mimi ningetaka kusikia kabisa, nione kama hawa watu wanaweza tone down, waongee maneno ya maswara, waongee maneno ya manifesto sana sana.
Na je, Jango, kuna haja ya viongozi hawa kuzungumza yaliyofanyika wakati wa nyuma ama tuachane?
Sasa kwa nini tena? Kwa nini tena? Wajue sasa hii mashindano wanafanya. In fact pengine wanafikiria hii mashindano wanafanya ati inawapendeza kwa nani? Wananchi. Wananchi wanachukia hii maneno ya vita na hii maneno ya pesa nane na hii maneno sijui nani alikuwa wapi, nani alipachikwa miba. Sasa hii kitu unaongea kwa yule mwananchi amelala njaa leo, maneno ya kupachika mimba inamsaidia nini saa hizi? In fact saa hii tungekuwa tunaongea na hii misingi tatu, by the way ni muhimu sana. Tungekuwa tunaongea maneno ya serikali, tuongee maneno ya nani ako na track record mzuri ndio tutachagua, nani ako na uaminifu kwa serikali ndio mimi nitachagua, na nijue ni nani pengine ako na mpango na msingi mzuri wa kuendeleza hii nchi mpaka the next level.
Ndio. Rashid.
Huyo mimi nilikuwa mchaguzi, huyo ni ndiye nitachagua.
Vitu vitatu umeweza kuzungumza Jango vya kimsingi sana.
Muhimu sana.
Tunaweza kuona kambi zote za kisiasa zikianza hii safari kwa hizi siku 29 ambazo zimebaki.
Rashid, tafadhali kabla sijazungumzia ambayo Mheshimiwa Jango amezungumzia, na amezungumzia na kanuni nzuri sana na maneno ya msingi sana. Wale ambao watu wanafanya hii temperature, joto la kisiasa lipande sana, ni kwa sababu kuna mrengo mmoja wa kisiasa ambao wanafikiria kwamba rais anawazuia Rais Uhuru Kenyatta anamuzia kwamba kuwe rais. Tumemsikiza kwenye mikutano zake akisema we Rais Kenyatta niwachie Odinga ni deal na yeye peke yangu, niwachie Raila nifanye ni deal na yeye peke yangu. Kwani kuna mtu ambaye amefumbwa macho anafikiria kwamba Rais Uhuru Kenyatta anaomba kura. Rais Uhuru Kenyatta haombi kura. Kwa hivyo ukimwelekeza cheche za maneno ambapo sijui nilitaka kumzaba kofi, sijui rais amefanya hivi, sijui kumefanyika hivi, anakosa kuzingatia ule mfumo ambao unaweza kumsaidia kisiasa. Manake Uhuru haombi kura mahali popote. Sasa sijui ni kwa nini kila wakati wakikaa kidogo wanafikiria wanaleta jina la Uhuru kwenye siasa, wakifikiria wakilala kidogo wanaona kwamba Uhuru amekuwa ni kama ile scarecrow kwao.
Nafikiri kitu ambacho wanakizungumza pengine kama nimeweza kumsikiza vizuri naibu wa rais ni kwamba hana shida na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, lakini anataka tu kwamba wachwe katika uwanja wazi, yeye na wagombea wengine wa urais
Ana shida kubwa sana. Ana shida kubwa sana. Naam. Sasa nikuulize Rashid.
Rashid, wacha
washindane.
Rashid, nikujibu hiyo Giroria kidogo tu.
nichangie kwa sababu nikinyamaza Ndegwa ataongea mpaka kesho.
Rashid, ukimuona Rais Kenyatta, kuna mahali umemwona kwenye kampeni akipigia Raila kura?
Wacha nichangie.
Hakuna.
Lakini anasema
La msingi ambalo linafanyika sasa hivi ni kwamba huyu William Ruto, naibu wa rais, Anafikiria watu wa mlima wako pale walipokuwa 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, ambapo alikuwa ameleta chuki nyingi sana.
naibu wa rais
Alikuwa amechochea watu wa mlima wamchukie Uhuru Kenyatta. Lakini sasa watu wa mlima Kenya wamechanuka, wameona ukweli mahali ambapo
Madai mazito unayozungumza.
Rashid, ningependa kuchangia.
upo sasa. Maanake wamejua kwamba Uhuru ndiye kiongozi wa Mount Kenya, undisputed leader. Na ndio unaweza kwamba yeye ni kiongozi ambaye ana sacrifice na anataka kujenga viongozi wengine.
Gloria anajibu kwa hilo.
Ningependa kuchangia. Maneno ya kuuza sera ni naibu rais alianza. Kwanza hakuna yule ambaye anaitisha kiti cha urais alianza kuuza sera kabla naibu rais. Maneno ya Hustler Nation, maneno ya wheelbarrow, bottom up economy, women charter, youth charter, people with disability charter, maneno ya development, manifesto yetu venye imekuja ikachanganisha watu mpaka wakaanza kusema tunapewa mimba. Wacha nikwambie kama kuna watu ambao wanauza sera ni UDA na Kenya Kwanza tunauza sera. Kitu ambacho kinafanyika ni saa zile tuko deep in the campaign tukiuza sera, kuangalia vile ambavyo tutaweka pesa mfukoni kwa Wakenya. Unapata tu kuna mtu fulani ameamka kutoka Azimio kwa sababu hao hawana kaunta ya kuuza sera, hawana, tukisimama pale tuseme sisi hivi na hivi ndio tutafanyia vijana, hawana kitu ya kusema. Kwa hivyo wanaamka wanaanza kusema oh, msidanganywe, wanaanza kutupa maneno. Sasa ukiangalia hata yale matamshi ya naibu rais imekuwa kurudisha, yani ameongewa pahali fulani maneno ati oh, wameenda katika rally badala wauze sera, mtu ameenda kucheza rekodi ya ambayo walikuwa wamerekod so many years ago kuonyesha ati kuwa oh, unajua mtu alikuwa anataka kupiga rais kofi. Sasa lazima pia naibu rais akiwa Ndegwa utajifunza kunyamaza.
Lakini si ni maneno ilifanyika.
Sasa
Si maneno ilifanyika.
Kwa sababu hapana Ndegwa, hapana, hapana.
Hiyo ndio hasira tunawaambia muache, hiyo makasiriko ndio tunawaambia hatutaki makasiriko kwenye hiyo makasiriko ndio tunawaambia hatutaki kwenye leadership.
Tunaweka heshima. Hapana, si makasiriko ya heshima. Unajua Wakenya pia wamechoka. Tunaongea maneno ya uchumi na anajaribu kunitoa kutoka kuongea maneno ya uchumi.
Wacha makasiriko.
Wakenya tumechoka, tunataka leaders huwa anaongea maneno ya uchumi so that tuweze kupeleka hii kiti mbele.
Kwani huu uchumi Rashid,
Sasa acha nikuambie,
sekunde kadhaa, maana muda umesonga.
naibu rais ilibidi atoke aseme maneno ya kupiga watu kofi, it was this and this that happened.
Sekunde kadhaa alafu Jango amalizie.
Aya, kuna mahali pengine aliambiwa we kazi yako ni kupiga kelele, si ungekuja unisaidie. Hayo yalikuwa matamshi ya rais wetu. Na yeye pia akatoka akasema, lakini si uliniweka kando ukachukua jukumu zangu ukapeana.
kwa sababu hana heshima.
Kwa hivyo hakuna mahali ati tumewacha kuuza sera, tumeanza sisi ni kurudisha, tunarudisha pale.
Mkajibizana. Jango, kuna kitu amezungumza kumalizia. Anasema kwamba kwa sekunde tu kidogo huwa anajibu.
Yes.
Je, kuna haja pia naibu wa rais kujibu ama ni muhimu pia akae kimya wakati watu wanazungumza mengi kumhusu?
Wajua kitu mzuri wakati watu wanajibishana ni kwanza ujue we mwenyewe instead ya kujibu yule directly, na unajua hiyo maneno haitasaidia mtu. We enda uongee maneno ya economic empowerment, ongea maneno ya sera zako, endelea, kwa sababu hii nchi yule tunataka na yule ataingia kabisa. Kama hatasaidia hii nchi, ujue kutakuwa na shida.
Rashid, mtu
Asante.
Rashid,
akikuita
Shukrani.
la mwisho
Muda tutaendelea juma lijalo.
mwizi lazima utoke ujitetee.
la mwisho tu, la mwisho tu dakika moja tu ujue.
Lazima utoke
Ndegwa.
Ujue huyu naibu wa rais ako na historia ya kufanya vile anavyofanya.
useme.
Tutaendelea wiki ijayo. Asante Gloria.
Ndegwa, Ndegwa.
Asante
Ako na historia ya makasiriko.
Jango, asante kwa kuja.
Asante, asante.
Wakili, shukrani.
Rashid.
Wakili, asante.
Anasema wewe bwana kaa kando kidogo, wacha makasiriko kwanza iishe.
Juma lijalo. Na mtazamaji, wakati tukizungumza na Ndegwa tutazungumza kwa muda mrefu, najua muda ni na pia vile vile Jango yupo na pia vile Gloria yupo. Muda umekuwa mrefu lakini unaona kama mfupi. Bila shaka juma lijalo tutaita tena tuzungumze mengi kuhusiana na masuala ya kisiasa, lakini cha msingi ni kwamba yoyote awe kiongozi, yoyote awe atapata kura nyingi, lakini Kenya ni yetu sote. Kwa hiyo tuna kila jukumu la kujenga taifa letu na kuandaa mazingira bora kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo.